Asubuhi milango yote imefunguliwa bila kujua kwamba nani aliyeifungua, na unajikuta kwamba kuna walimu wa kike pale, unakuta nao yani wanaamka wameingiliwa na watu ambao hawajulikani.
Serikali imeleta hela ikajenga nyumba tatu za walimu pale, lakini tatizo lilikuwepo ni swala la jamii yenyewe. Walimu waliokuwa pale kila wakipokea mishahara, kwa bahati mbaya wanavamiwa na wananchi wasiojulikana, lakini pia kumekuwa na imani za kishirikina kama ulivyosikia walivyokuwa wanaeleza.
Wafanyia mambo ya hovyo hawa walimu. Walimu hao wanajikuta asubuhi wanaingiliwa, yani wameingiliwa usiku, asubuhi inajionyesha pale. Sasa mimi sitakubali mwalimu wangu ateseke, anawafundisha watoto pale, alafu anafanyiwa hujuma na wananchi. Sitakubali. Kula watu saa 3 asubuhi na wakaniomba niwapunguze. Sasa na mimi napenda sana kufanya kazi. Sasa nilipoambia kwamba hebu niambieni niwapunguze, leteni sensa ni wapi, maana shida nyingine unaweza kupunguza nguvu kazi ya watu. Nikawapa wiki moja, matokeo yake mpaka sasa hawajaniletea ile orodha.